Utakutia mimi huyo alokufa mmoja, mwanangu mtoto wa dada, namwambia bwana, bahari sasa bado ndogo, usichezee bahari. Lakini sasa mtu time nyingine unamwambia hakuwa anakucheka sasa, wewe mzee ushatona wakati shuka jahazini mnatufanyia kero. Lakini kusema la kweli hali ilikuwa ngumu.
Watu wawili wamefariki dunia huku wengine watatu hawajulikani walipo mara baada ya jahazi la mizigo lililotoka bandari ya Pangani kuelekea bandari ya Mkokotoni visiwani Zanzibar walilokuwa akisafirisha mizigo kupoteza mwelekeo katika eneo la Nungwi na kuzama, jahazi linalosadikika kuwa na watu 12. Kwa mujibu wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC ni kwamba jahazi hilo lilikuwa limebeba mizigo mbalimbali huku likiwa na nahodha mmoja pamoja na mabaharia sita, ambapo baada ya nahodha kuondoka bandari ya Pangani ilisadikiwa alipakia abiria watano kinyume na utaratibu wa usajili wa chombo hicho. Akizungumza na AyoTV, mhandisi Christopher Mlelwa ambaye ni kaimu afisa mwandamizi wa TASAC mkoa wa Tanga amesema kuwa ajali hiyo imetokea Machi 14 siku ya Jumamosi baada ya jahazi hilo kupoteza mwelekeo kutokana na hali mbaya ya hewa na kupelekea kuzama.
Ambacho kimepata tukio la ajali tarehe 14 ni chombo cha mizigo ambacho kilisajiliwa kwa ajili ya kubeba mizigo. Kilitokea hapa bandari ya Pangani kikiwa kinaelekea Mkokotoni, lakini kwa bahati mbaya kilipoteza uelekeo kulingana na hali ya hewa, na hiyo yote ni kwamba manahodha hawakuzingatia utabiri wa hali ya hewa ambao tunaendelea kusisitiza mara kwa mara. Baada ya hapo kikawa kimezama, lakini chombo kwa taarifa za bandari kilikuwa na wafanyakazi sita, maanake nahodha na mabaharia wake sita. Lakini baada ya kupata ajali chombo kimeonekana kuwa na watu zaidi ya wale ambao walitoka nao bandari ya Pangani. Maanake chombo kimeonekana kuwa kilikuwa na abiria 12 katika maana kilikuwa na watu 12, maana kwamba mabaharia saba na watano kama watu kama abiria wa kawaida. Kwa hiyo kimsingi kwamba kwa kuzingatia taratibu za usajili wake, na maana chombo hicho kimekiuka utaratibu na kilibeba abiria kinyume cha utaratibu. Sasa kimebeba eneo gani? Maana yake kutoka bandari ya Pangani wanaweza kuwa wana shortcut mbalimbali, wanaweza kaingia kwenye nani cluster au bandari nyingine bubu kama Ushongo na kadhalika. Kwa hiyo kwa ufupi, taarifa tuliyopata kutoka kituo chetu cha utafutaji na uokoaji kwamba abiria watu saba waliokolewa na taasisi zetu za utafutaji na uokoaji ambayo ni KMKM ukishirikiana na vikundi vya manahodha Ushongo na sehemu nyingine. Lakini watu watatu bado hawajaonekana, lakini miili miwili inasadikika imeonekana maeneo ya Mkokotoni. TASAC tunasisitiza kwamba vyombo vifanye kazi kulingana na leseni ambazo wamepewa na usajili ambao wamepewa. Chombo cha mizigo kinapaswa kubeba mizigo na kiruhusiwi kubeba abiria. Kwa eneo la Pangani lote kwa ujumla hatuna chombo ambacho kimesajiliwa kubeba abiria kukatiza kwenda moja kwa moja upande wa pili. Vina vyombo ambavyo vimesajiliwa ni kwa ajili ya kutoa huduma za maeneo ambayo ni karibu kwenye mahoteli na kadhalika, kuwapeleka watalii kwenye maeneo ambayo yapo karibu na kando kando ya bahari, sio mbali mrefu kutoka bahari.
Hiyo tunasisitiza sana kwa ajili ya usalama wetu na kwa ajili ya ukuaji wa uchumi wetu, tuendelee kuchukua tahadhari. Tunashukuru serikali, tunashukuru Mheshimiwa Rais, serikali imewekeza sana katika mambo ya miundombinu ya bara na baharini. Tuna vyombo vya kisasa, tuna mambo ya utabiri wa hali ya hewa ya kisasa. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwa ajili ya hali ya hewa. Matatizo yaliyotokea haya ni kwa kutofuata sheria. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwa ajili ya kuokoa watu wetu, lakini kwa ajili mtu mmoja ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Tunasisitiza tena kwamba sisi kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Pangani, kila chombo kinapo kabla hakijaondoka lazima kisajiliwe kwamba kina mzigo kiasi gani na kina watu wangapi. Kwa hiyo ikifanyika kinyume chake, ikafanyika kwa njia za kienyeji, ndio inaleta madhara. Kwa hiyo hata ufuatiliaji wa kufuatilia matatizo yaliyotokea inakuwa ni ngumu, kwa sababu chombo kimeandikishwa inaondoka na watu saba, Lakini ikitokea dhahma au ajali inaonekana watu 15 na kuendelea. Kwa hiyo hilo limesisitizwa sana na tunalisisitiza, tunalizuia ili tuweze kuokoa maisha ya watu wetu. Lakini sheria inataka kwamba kama una mzigo, mzigo uende na chombo ambacho kimesajiliwa, alafu wewe safiri kwa vyombo ambavyo vimehalalishwa kwa mujibu wa sheria. Maana utapitia Tanga au maeneo mengine yote ili ukakutana na mzigo wako upande mwingine. Kwa hiyo tunasisitiza ili tuweze kuokoa watu wetu na tuweze kuokoa uchumi. Lakini
Changamoto na wanafanya biashara na wenzetu wafanya biashara, kwa mfano matatizo kama haya yanatokea ya jahazi kuzama, na bwana, unakuta kwamba wakati mwingine wafanya biashara tunapowaambia kwamba msisafiri na jahazi kwa sababu hizi jahazi ni kwa ajili ya mizigo, wanakuwa wana shida kidogo, wanatoa maswali mengi, wanasema kwamba kwa nini mzigo wangu mimi unasafiri humu, mimi nisafiri na usafiri mwingine? Ni kitu ambacho hakiwezekani, unaona bwana. Lakini sasa ukiangalia zinapotokea changamoto kama zile baharini, jahazi kwa mfano imezama, na kuna kukutana na changamoto kubwa sana, kwa sababu lazima umpe msaada yule, wakati kule mimi mwenyewe nahitaji kwamba kujisaidia, unaona bwana. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba wao kubwa wanalodai wao hawaamini kwamba labda mzigo wao utafika salama ama vipi, unaona bwana. Ndio kitu kikubwa ambacho wao wanakazania kwamba lazima wasafiri na majahazi. Wakati sheria hapa inasema kwamba sisi watu wa majahazi haturuhusiwi kusafiri na abiria, hata kama ni mfanya biashara, lakini unatakiwa kwamba wewe huruhusiwi kusafiri na jahazi, kuepusha hizi changamoto ambazo kama hizi ambazo zinatokea. Na tumeona kwamba kwa mfano jahazi ambayo imezama jana, unakuta kuna wafanya biashara ambao wamepoteza maisha, bwana. Lakini kama utapata maelezo kupitia waliosafiri na jahazi, utaona kwamba ni uzembe karibu wa kusema kwamba ni wa makusudi, bwana, kwa sababu mfanya biashara jahazi imeanguka, yeye hajui kwamba atajisaidia vipi. Ukipa msaada hatua moja, hatua ya pili kwamba yeye ameachia. Hizi ni changamoto ambazo hata sisi wenyewe tunaziepuka, lakini wafanya biashara kwamba hawako tayari kwa hilo. Kwa hiyo tunachokiomba sisi kubwa kwamba hizo aidha uongozi au kwamba serikali yenyewe kwamba itoe elimu juu ya wafanyabiashara ili kuepuka hizi changamoto ambazo sio za lazima.
Na tuna kitengo hapa, ukiwaambia bwana tusipake shehena, labda kama mimi unaona nimejitolea kuja mwenyewe jahazini. Kwa hiyo naambia nahodha bwana usipakie mpaka hapa hapa basi. Lakini sasa wao manahodha hata mwingine tamaa za kwamba nitapata hela nitanihilia. Lakini sasa kumbe sisi tuna taratibu wetu tukafundishwa na wazee wetu. Hapa basi kipindi cha upepo napakia hivi, kipindi cha shuaro napakia hivi, kipindi cha matale, kwa sababu sasa upepo mweusi wa mawingu huu ni hatari kwetu sisi. Sasa hivi vyombo hivi sasa manahodha watoto wadogo utakutia mimi huyo alokufa mmoja mwanangu mtoto wa dada, namwambia bwana bahari sasa bado ndogo usichezee bahari. Lakini sasa mtu time nyingine unamwambia hakuwa anakucheka sasa. Wewe mzee ushatona wakati shuka jahazini mnatufanyia kero. Kwa hiyo sasa hivi bwana nahodha kwanza tuwatizame hizo leseni zao zinaruhusu. Je, nahodha leseni anayo? Nahodha wake nani? Kwa sababu mimi utakutia hapa baba yangu mimi nahodha, mimi mwenyewe nahodha, halafu mimi namiliki wa chombo, halafu na nimemchukua mtu ambaye ana akili kanizidi mimi. Siku ya ajali tulipapigia simu, bwana mjomba, wingu umeenda Kipumbwi. Lakini sasa simu hazipatikani hata kwenye kidogo. Nahodha Hasani ambaye alikuwa pamoja naye akakubali kwenda Kipumbwi, ikawa usalama wao tunatafuta watu wa Jarife Wanungwi ndio waliotusaidia kuwaokoa. Uende Kipumbwi, hakubaya mwenzake kenda Kipumbwi, yeye mbona hakwenda? Nahodha sana anajia mimi mbele msikitini, ananiambia baba msema vipi? Kaambia wingu kubwa, mwenye boti ile pale keshakuwa keshaona upepo kaingia hapa saa 11 akatoka wapi? Chumbe. Kwa hiyo sasa hivi upepo hauruhusu msee wao, simu amezitia kwenye kidole, anasema tunatoboa. Ndio tatizo la hapa bwana, manahodha wachanga hawajui hii bahari kwamba hili leo wingu lishafunga nirudi wapi? Hana. Mimi nitaangalia juu, nitaangalia mlima huu hapa kwamba nyota hata moja haioni, ambayo sitoki. Hapa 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 nipo kavu hapa, nitaangalia nyota hapo, wingu hilo hapo, na kwa wingu lilivyofunga hapa sitoki. Lakini sasa wengine hawajui nyota ziko, na kwa sababu zile safari ya nyota ni kuwakupa weupe, au time nyingine kama upepo wa kaskazi kiangazi zinakuwa zinawaka sana zile nyota, unajua hapo leo upepo huko. Ndio bado tunasufuria sisi nyota.